Mkuu huyo wilaya anaweka bayana serikali ilivyojipanga kuhakikisha inasisimua na kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na vikundi kupitia fungu la asilimia 10 la mapato ya ndani kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na ukombozi kwa mkulima juu ya mbolea ya ruzuku ambayo imetolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lingine ambalo ningeweza kulizungumza ambayo ni mabadiliko makubwa sana. Miaka mingi iliyopita hakukuwa na swala la kutoa mikopo bila riba ambayo linafanywa na serikali ya awamu ya sita. Jambo hili linakwenda kuwakomboa wananchi kiuchumi na fedha nyingi zimetengwa katika maeneo hayo. Halmashauri ya jiji la Mbeya juzi tu imekabidhi fedha milioni 925. Hizi ni fedha nyingi sana ambazo zinakwenda kuwa ni revolving fund, yani zinakwenda kuzunguka kwenye mifuko ya wananchi wa chini kabisa. Wanazirejesha fedha hizi bila ya riba hata kidogo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hizi ni juhudi za serikali katika maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru kuwaangalia wananchi wake kwa kuwapa mikopo isiyo na riba. Kwenye upande wa kilimo nako Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba zaidi ya asilimia 75-80 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima, na hali ya mabadiliko ya kiuchumi katika dunia yalisababisha kwa kiwango kikubwa sana bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nje zipande, hususan mbolea. Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba Watanzania wake wengi ni wakulima na kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu kwa sasa, na kilimo ndicho ambacho kitakwenda hata kubusti uchumi wa viwanda, kwa sababu asilimia kubwa ya bidhaa ambazo zitakuwa zinatumika viwandani kama malighafi zitakuwa zinatokana na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais ameamua kutoa ruzuku ya pembejeo kwenye sekta ya kilimo, nalo ni jambo kubwa. Sasa hivi wakulima mbolea ambayo walikuwa wanatakiwa kununua pengine 130,000 au 120,000 wananunua kwa shilingi 70,000 ili kuongeza tija ya uzalishaji kwenye sekta hiyo ya kilimo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hili na nimshukuru sana kwa niaba ya wakulima wote waliopo kwenye wilaya ya Mbeya kwamba pembejeo za ruzuku zinazotoka kwa wakulima zinakwenda kuleta tija kwenye uzalishaji kwenye sekta ya kilimo na kupunguza makali ya maisha kwa wakulima wetu.